Hii ni Kadi News, nami ni Kadislaus Ezekieli nikiripoti moja kwa moja kutoka Kigoma. Leo hii madereva pikipiki maarufu bodaboda wameandamana na kufunga barabara katika eneo la Mwanga kwa kile wanachodai kukerwa na askari wa jeshi la polisi, hasa trafiki, kuwakamata mara kwa mara na kuwapiga faini, ambapo wameandamana kushinikiza sasa iwe mwisho.
Sisi ni mabodaboda wa mkoa wa Kigoma, tumechoka. Hawapigi kura watoto wa matajiri, wanaopiga kura ni watoto wa maskini. Sisi bodaboda tumechoka, kila siku tunakamatwa, kila siku tunakamatwa. Mbona wenyewe pikipiki zao hazijaenea na wakamatani? Watoto wa matajiri hawafanyi hizi kazi za bodaboda, ni sisi maskini tumechoka. Viongozi tutetee, tumechoka. Polisi wa Kigoma wanatusumbua, tumechoka.
Maana kila wakati hatuna raha. Tuambie nchi ni ya nani? Nchi ni ya kwetu, lakini sisi wenyewe ndio tegemezi. Kila kitu kila kidogo wanakuja kutukamata. Sasa tumechoka na kila wakati. Watuambie nchi ni ya nani?
Tumechoka kusumbuliwa na polisi, hawaeleweki. Hawaeleweki. Wanataka nini?
Tumechoka sisi kunyanyasika. Je, watuambie sisi tumekuwa ni bangi? Maana sasa hivi boda boda tunavyonyanyasika tufikiri zaidi ya bangi.
Imefika hadi
Tunataka tuambie sababu ya sisi.
anakamata pikipiki mgambo anakamata pikipiki.
Yaani sisi leo hii tumekuwa tumechoka sasa. Boda boda tunaonekana kama vile bangi. Kati ya maskini na watoto wa matajiri ni wapi wanaofanya kazi ya boda boda? Ama sisi watoto wa maskini hatuna thamani? Sisi tunaomba mkuu wa wilaya ama mkuu wa mkoa watuambie hili swala na wanaweza kutuachia sisi. Tumechoka hili swala.
Jeshi la polisi wamelazimika kutumia mabomu ya machozi na kusambaratisha bodaboda wote ambao walikuwa wakiandamana. Mpaka sasa msako unaendelea kuhakikisha hali ya utulivu inarejea.